Alaihim, waja wema waliokuwa wametangulia walikuwa wanaogopa sana waondoke katika ulimwengu, wana vinyongo vya watu juu yao, bali si hata wanadamu, bali hata wanyama. Abu Dardai radhiyallahu anhu wardah, Abu Dardai sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, kana inda Abi Dardai jamalun, Abu Dardai alikuwa anangamia, yuhtadhar, anakaribia kufa, amelala. Faamsakahu, akenda akamshika ngamia yule. Waqala ya ayuha albair, ewe ngamia, ewe mnyama ngamia, la tukhasimni inda rabbik, tafadhali usende kunishtakia mimi kwa Mola wako. Anamwambia ngamia, usende kunishtakia kwa Mola wako. Fa inni lam akun uhamiluka fawqa taqatik, wallahi mimi sikuwahi kukupa mzigo ukabeba mzigo ambao we ulikuwa huna uwezo wa kuubeba. Ngamia mnyama anaogopa asije kusimamishwa mbele ya mahakama ya Allah kuulizwa kwa nini ngamia ulimbebesha mzigo uliokuwa mkubwa, mzigo ambao yeye ngamia alikuwa hana uwezo wa kubeba. Subhanallah, hadha khaif min dhanbi albair, huyu anaogopa dhambi ya mnyama. Fama balu haulai alladhina yudhuna qulubi alibad, vipi wale ambao daima maisha yao kuudhi nyoyo za watu wema, kazi yake ni kuudhi watu tu. Na Allah amesema ndani ya Qur'an, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, wale ambao wenye kuwaudhi waumini waume na waumini wanawake katika mambo ambayo wao hawajayafanya, hawa watu wamechukua dhambi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah. Ndugu yangu katika imani, turudi tuangalie mtume wetu Muhammadin, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwatahadharisha vipi masahaba, jinsi gani waishi katika ardhi hii kwa adabu na heshima, kwa nafasi ambayo mtu alokuwa amepewa. Rawa al-Imamu Muslim min hadithi Abi Mas'ud Uqba ibn Amr. Ndugu zangu katika imani, anasema huyu Abu Mas'ud, kuntu adrib ghurama li bisawt, nilikuwa nimeshika fimbo nikaanza kumpiga kijana mtumwa wa kiume, kafanya makosa, nikachukua fimbo nikaanza kumpiga. Fasami'tu sautan min khalfi, wakati nampiga nikasikia sauti nyuma yangu. Falam afham sauti min alghadab, sikuhisi yule anayeniita ni nani, kwa sababu nimeghadhibika. Falamma dana minni, alivyosogea karibu yangu, faqala i'lam ya Aba Mas'ud, fahamu ewe Abu Mas'ud. Fa idha huwa Rasulullah sallam, kuangalia namwona anayeniambia maneno haya si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala i'lam ya Aba Mas'ud anna Allah azza wa jal aqdaru alayka mink, i'lam ya Aba Mas'ud anna Allah aqdaru alayka mink ala hadha alghulam. Wasi una nguvu ya kumpiga, kumtenza nguvu kwa nafasi uliokuwa nayo. Fahamu Allah ana uwezo mkubwa wa kukufanya anavyojua kufanya ye Allah kushinda wewe ulivyokuwa na nguvu juu ya kijana. Qultu ya Rasul Allah, la adhlim mamlukan abadan. Ya Rasul Allah, maisha yangu tena yote siwezi nikampiga mtumwa yoyote. Ya Rasul Allah, huwa hurun liwajhi llah, ewe mtume wa Allah, nimemwachilia huru kwa nafasi ambayo nilokuwa nayo, nampa uhuru wake. Kwa nini ndugu zangu? Anafundishwa na Mtume SAW sallam, wewe yule ambaye unayemtenza nguvu kwa nafasi uliokuwa nayo katika ardhi hii, jua kwamba Allah ana nguvu kubwa sana ya kukufanya vile ambavyo wewe hutarajii. Ihdhar thumma ihdhar an yashkuka ahadun ila Allah. Ogopa sana ndugu yangu, mtu yoyote akushtakie kwa Allah. Ogopa sana. Miongoni mwa masahaba ambao walimshtakia Allah kwa dhulma ambayo walofanyiwa, miongoni mwao Saad ibn Abi Waqas, ahadu ashara almubashirina fil janna. Mnamfahamu nyote Saad ibn Abi Waqas ambaye anasema ana awwal al-arab ramaitu sahma fi sabilillah, mimi ndio mwanzo kurusha mshare katika njia ya Allah, ambaye amebashiriwa pepo akipita katika mgongo wa ardhi. Watu wote wakimuona akipita wanasema Saad min ahli janna, kwa sababu ya bishara aloipata ya pepo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, shaka ahlu Kufa wakati wa utawala wa Khalifa Umar ibn al-Khattab alimfanya Saad ibn Abi Waqas kuwa gavana katika mji wa Iraq unaoitwa Kufa. Zamani Iraq ilikuwa inafahamika katika miji miwili, Kufa na Basra. Sasa huyu alikuwa ni mtawala katika jimbo la Kufa, Saad ibn Abi Waqas. Shaka ahlu Kufa Saadan ila Umar, wakatoka baadhi ya watu wakaenda kwa Umar kwenda kumshtakia kuhusu uadilifu kwamba Saad ibn Abi Waqas kiongozi wetu wa Kufa ni mtu mwenye matatizo moja, mbili, tatu. Faazalahu,